Tunaanzia na taarifa kuhusu mzozo kati ya Ukraine na Urusi ambako sasa rais wa Marekani Donald Trump anasema nchi yake itaipa Ukraine silaha nzito na za kisasa ikiwemo mfumo wa ulinzi wa Marekani wa Patriot, akiongeza kuwa wa Ukraine wanahitaji kwa dharura kuweza kupambana vilivyo dhidi ya Urusi na kuwa silaha hizo zitalipiwa na Umoja wa Ulaya. Nasteha Mohamed na maelezo zaidi.
Rais wa Marekani Donald Trump amesema kwamba alifanya makubaliano na NATO ili Marekani kutuma silaha za ulinzi wa anga yani Patriot nchini Ukraine kupitia muungano huo baada ya kuongezeka kwa mashambulizi ya anga ya Urusi dhidi ya Ukraine. Haya yanakuja baada ya rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kuelezea wasiwasi wake kuhusu athari ya Marekani kusitisha mpango wake wa kuipa silaha. Urusi imekuwa ikishambulia Ukraine kwa kutumia ndege zisizo na rubani katika miji kadhaa kwa wiki za hivi karibuni na kusababisha maafa na majeruhi. Rais Trump alielezea kughadhabishwa kwake na rais wa Urusi Vladimir Putin, ambaye huku akisema kwamba anazungumza vizuri lakini baadaye anageuka na kuanzisha mashambulizi.
I haven't agreed on the number yet, but they're going to have some because they do need protection.
Bado hatujakubaliana idadi, lakini watapokea kadhaa kwa sababu wanahitaji kujilinda, lakini muungano wa Ulaya ndio utakaogharamia.
But the European Union is paying for it. We're not paying anything for it, but we will send it. It'll be business for us, and we will send them Patriots, which they desperately need, because Putin really surprised a lot of people.
Sisi hatutalipia chochote, lakini tutatuma. Tutatuma silaha za aina ya Patriot ambazo ni za kulinda anga ya nchi, kwa sababu wanahitaji sana, kwa sababu Putin anashangaza wengi.
He talks nice and then he bombs need, because Putin really surprised a lot of people. He talks they need, because Putin really surprised a lot of people.
Anaongea vizuri kisha anashambulia watu jioni. Kuna shida fulani hapa na sipendi.
He talks nice. It's nice to everybody in the evening. So there's a little bit of a problem there, and I don't like it.
Wakati huo huo, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alimshukuru Rais Trump kwa kuunga Ukraine mkono huku tangazo maalum kutoka kwa Trump likisubiriwa. Kufuatia mashambulizi hayo, Zelensky aliomba mifumo 10 ya Patriot. Betri za Patriot hutambua na kuzuia makombora yanayokuja na inachukuliwa kuwa mojawapo ya mifumo bora zaidi ya ulinzi wa anga duniani. Mkataba wa hivi punde uliotangazwa na Trump unahitaji jumuiya ya kujihami ya NATO kununua mifumo ya Patriot kutoka Marekani na kisha kuisambaza kwa Ukraine. Wakati huo mjumbe wa ikulu ya White House wa masuala ya Ukraine Keith Kellogg amewasili mjini Kiev kwa mazungumzo kabla ya tangazo linalotarajiwa kuhusu Urusi na Rais Trump baadaye leo. Jana jioni, ndege isiyo na rubani ya Urusi ililenga gari la polisi karibu na kivuko cha huko Kapsiank, kaskazini mashariki mwa mkoa wa Kharkiv. Maafisa wanne wa polisi walijeruhiwa katika shambulio hilo, polisi wa Ukraine wanasema. Wakati huo huo, huduma ya dharura ya serikali ya DSNS inasema ndege isiyo na rubani ya Urusi iligonga treni huko Bukove ambayo iko mashariki mwa mkoa wa Donetsk na kuua watu wawili. Mazungumzo kati ya Urusi na Marekani yataendelea licha ya juhudi za kuvurugwa kwa mazungumzo hayo kwa namna yote mara kwa mara, kulingana na mjumbe wa rais wa Urusi Kirill Dmitriev. Dmitriev ndiye mkuu wa hazina ya utajiri huru ya Urusi ambaye anahusika katika mazungumzo na Marekani. Akizungumza na waandishi wa habari nchini Urusi, alisema pia kwamba juhudi za kuweka shinikizo kwa Urusi itafeli na kwamba mazungumzo na Marekani itafanya kazi bora. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amewasilisha mswada kwa bunge la nchi hiyo kuongeza muda wa sheria ya kijeshi na muda wa uhamasishaji wa jumla hadi tarehe 5 Novemba. Mswada huo utapigwa kura wiki ijayo. Nasteha Mohamed, Dira Dunia, BBC.
Bado tusalie katika masuala hayo ya Urusi na Ukraine. Sasa swali la kujiuliza, hatua hii ya Marekani ya kutoa vifaa zaidi vya kijeshi kwa Ukraine inamaanisha nini katika vita hii inayoendelea kati yake na Urusi? Muda mfupi uliopita nimezungumza na mchambuzi wa masuala ya kimataifa Ibrahim Rabi akiwa Tanzania.
Ukisikiliza vyombo vya habari vya Marekani au washirika wa Donald Trump, ni kama bado wanaamini kuwa Putin anaweza kukubali kukaa kwenye meza. Kwa hiyo wanachojaribu ni kufanya kama kumpa shinikizo pale wanapohisi kuwa Ukraine anaweza kupokea vifaa na silaha za Marekani ambazo zinaweza kuleta madhara upande wa pili wa Urusi, huenda vinaweza vikasababisha kubadili mawazo ya Putin na kuweza kukaa kwenye meza, kwa sababu wanaamini kabisa kuwa ni njia pekee ya kumvuta, kwa sababu katika hili bado kuna mapendekezo ya kuweka vikwazo kwa wanaonunua mafuta ya Urusi. Yote ni kutaka kujaribu kumvuta Putin aweze Kukaa kwenye meza. Kwa hiyo unaona kuwa Marekani bado wana matumaini kuwa wanaweza wakamaliza huu mzozo kwa kutumia mazungumzo, lakini kwa kuweka shinikizo, kwa sababu awali Trump alilaumiwa sana kuwa hakuwa anatoa shinikizo lolote kwa Putin.
Sasa tukizungumzia suala la shinikizo, Ibrahim Rabi, tunajua bado mashambulizi yamekuwa yakiendelea. Baada ya hatua hii ya Marekani na hichi ambacho unasema huenda ni shinikizo, unadhani Urusi itajibu vipi hili?
Ukiangalia mkakati unaofanywa na Kremlin au Urusi kwenye huu mzozo katika kipindi cha hivi karibuni, ni kama kuwa wao wameona kuna njia bora zaidi ya kupata kikubwa zaidi katika wakati huu, kwa sababu wamekuwa wakibadili masharti ya mezani. Utakumbuka kuwa awali walisema kumaliza mzozo kwanza wanataka Ukraine ikubali kuachia 20% au mikoa yake minne, lakini baada ya Ukraine kukataa na kuja kukubali kwa shinikizo la Marekani, walibadili wakasema tunaitaka na Crimea, ambapo unaona hadi Ulaya walipinga kiasi, lakini mwisho yote walikubali. Lakini pamoja na kukubali hayo, bado Putin anagoma kwenda kukaa kwenye meza ya mazungumzo, manake kuwa wameona kuna sehemu kuwa wanaweza wakapata kikubwa zaidi. Ukikumbuka kuwa ni wiki mbili zilizopita kuwa walitangaza mkoa mzima wa Luhansk sasa wanaumiliki kwa karibu 99%. Sasa kitendo hicho kinawapa ile ari ya kuamini kuwa tunaweza tukaendelea mbele zaidi na tukapata mengi zaidi katika kipindi hiki ambacho kabla ya kusimamisha mzozo.
Miaka sasa ni mitatu na miezi zaidi ya 4 tangu Urusi kuivamia Ukraine, na kila wakati kumekuwa kuna mazungumzo ya kumaliza mapigano. Kwa nini juhudi za usitishaji mapigano katika vita hivi hazifui dafu?
Bila shaka Urusi ndio wenye maamuzi ya hili swala na wao ndio wanaamua. Unajua, kulikuwa kuna kauli zile za awali za Donald Trump kuwa huenda ningeumaliza mzozo ndani ya saa 24, lakini huenda alikuwa amezungumza tofauti na kile ambacho Kremlin wanakiwaza, kwa sababu kadri alivyomsifia Putin kuwa huenda Putin angekuwa hivi na kuzungumza naye, lakini bado imeonekana kuwa ugumu wa kumaliza mzozo, inaonekana kama switch au button yake iko Moscow, haipo Washington, kama vile mzozo wa Israeli na Hamas, ambapo kwa unaona kuwa maamuzi mengi yanatolewa kutoka Marekani na utekelezaji unatokea. Sasa hapa imekuwa ni tofauti kuwa hawa wanaamua wenyewe wanachokiona ni bora zaidi kwao. Lakini pia kingine ambacho kinasogeza huu mzozo kuwa mbali, alipoingia Trump, ukimsikiliza kuanzia mwanzo ni kama vile alikuwa amejisalimisha ye mwenyewe kwa Putin. Kwa hiyo ni kama Putin, unajua, ni mwanasiasa ambaye ana macho, ana vitu vya mbali, mkongwe, amekaa muda mrefu kwenye siasa, kwa hiyo anafahamu udhaifu na uimara wa kiongozi. Ni kama vile aliona kuwa kupitia Trump huenda tukafaidika zaidi, na ndio maana unaona kuwa kila mazungumzo yanayopelekwa unaona kama kuna matumaini, halafu mara yanapotea yote, halafu wanarudi upya. Wakati wanarudi upya, huoni upande wa Ukraine ukiendelea mbele, lakini unaona upande wa Urusi wanazidi kupiga hatua zao zile za kimkakati. Kwa hiyo kuna sehemu Urusi wameona kuwa tunaweza tukayapata mengi zaidi kupitia tu nafasi ya Trump au kupitia kulegea kwake Trump dhidi ya Urusi au kutokuchukua hatua kwake au kwenye ugomvi wa Trump na Zelensky, wao wakafaidika nao.
Sasa katika kauli hii ya sasa ya Rais Donald Trump na uamuzi wa Marekani kuongeza nguvu zaidi ya kijeshi kwa Ukraine, ni pia inaonekana inaungwa mkono na Umoja wa Ulaya. Hii inaleta pengine ujumbe gani?
Kuna kile ambacho Ulaya hutembea nacho siku zote kuwa tuna tishio kubwa kutoka upande wa pili, ambalo viongozi wengi wa Ulaya, EU na NATO wenyewe wamekuwa wakilizungumza kuwa wanajilinda, wanajihami kutokana na tishio la kushambuliwa na Urusi, kauli ambazo Urusi wamekuwa wakizikanusha mara kadhaa. Lakini katika hili pia unaona akili ya pili ya bwana Donald Trump, akili ya kibiashara ndani yake, kwa sababu Mark Rutte, mkuu wa NATO, yupo Marekani kwenye mazungumzo yao, ambapo unaona kuwa kuna nafasi kubwa ya Marekani kuidhinisha sasa washirika wa NATO waweze kupeleka silaha kwa wingi kwa Ukraine, silaha ambazo kiasili zimezalishwa Marekani, ambazo anaruhusu sasa. Nafasi ya zile silaha ambazo wao watapeleka Ukraine, Marekani ataziba kwa kuwauzia yeye silaha. Kwa hiyo unaiona akili ya pili ya Trump, ile ya kibiashara, inaweza ikafanya kazi vizuri nje ya kile alichokianzisha cha kuwa pandisheni bajeti zenu za kutoka 2% mpaka 5% za pato zima la nchi muweze kujilinda. Kwa hiyo ni sehemu ya kimkakati, maanake kuwa katika kila matatizo kuna fursa, na Trump anaendeleza sera ya Make America Great Again, vyovyote itavyokuwa ndani ya mzozo au nje ya mzozo.
Kwa kumaliza tu, Ibrahim Rabi, Donald Trump anatazamiwa kutoa taarifa ambayo yeye ameita ni muhimu sana hii leo, baada ya hayo yote ambayo ameyazungumza kwamba Marekani itatuma hizo silaha na vifaa vya kijeshi vya hali ya juu kwa Ukraine. Unadhani atazungumza nini kikubwa?
Wanategemea huenda akatangaza vikwazo vipya, hasa vikwazo ambao vinaweza vikaenda kwa washirika ambao wananunua mafuta ya Urusi, kutaka kujaribu kudhoofisha nguvu ya Urusi ili asiweze kuhimili vita. Nadhani kadhia hii inaweza ikawagusa Brazil, China, India ambao ndio wanunuzi wakubwa wa mafuta ya Urusi. Huenda akatangaza kuwa kukawa na aina mpya za silaha zikapelekwa, zikaidhinishwa kupelekwa, ni kama ile kustua upande wa pili wa Urusi kuwa wahisi sasa na kuna hatari inakuja.